Fei na Yanga hakuna tena mipaka sasa, ugomvi wao bifu lote limeshakwisha. Hayo yote yamethibitishwa na msemaji wa timu hiyo ya Young Africans Ali Shaban Kamwe. Ameweza kuzungumza na kudai kwamba Feisal ni kijana wetu, Feisal ni mtoto wa Yanga. Mtoto akikosea jambo ama mtoto akifanya makosa basi si dhambi kwa mzazi ama mlezi kuweza kumsamehe, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans inaenda kukifanya kwa Feisal Salum Abdallah. Basi tutarajie katika dirisha dogo lijalo Young Africans tuweze kumshuhudia mchezaji Feisal akikipiga vizuri kabisa na kuweza kuongeza nguvu zaidi na strength ya timu ya Young Africans. Na hii yote imeweza kutajwa zaidi na kuzungumzwa kwamba Feisal Salum Abdallah alionekana akiwa na rais wa Young Africans Engineer Hersi kwenye picha ya pamoja siku za hivi karibuni, lakini pia hata tuliona Ali Kamwe aliweza kuposti kupitia page yake ya X ama Twitter kwamba Feisal Salum Abdallah tumfollow tena kwa mara ya pili, chochote kinaweza kikatokea. Hili swala ama hili neno kwenye posti yake lilizua gumzo sana baina ya mashabiki kwa sababu inajulikana kwamba Feisal na Yanga waliweza kupishana kidogo kikauli kutokana na sababu za hapa na pale, lakini mwisho wa picha tuliona Feisal aliweza kuondoka klabuni hapo Young Africans. Licha ya hivyo pia kuondoka kwake hakukuwa kuondoka kwa amani, kulikuwa ni kuondoka kwa vurugu pamoja na fujo. Lakini sasa hivi tumeona Feisal ameweza kujishusha na kuomba radhi na misamaha na kurudi klabuni hapo kiroho safi kabisa, na ndio maana Ali Kamwe yeye mwenyewe binafsi ameona hana baya kumsamehe. Sio tu Ali Kamwe, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said Kamel ameweza pia kuonyesha amani ya moyo wake aliyokuwa nao na kumsamehe mazima mchezaji Feisal Salum Abdallah. Lakini pia wamewaomba mashabiki nao pia wanazidi kuombwa zaidi na waweze kusamehe na kufanya hili lipite, kwani yaliyopita si ndwele, wanakwambia Waswahili tugange wajayo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia usisahau kucomment ili uweze kudondosha maoni yako hapo chini.